Tuanze kutoka kwenye fikra za kuwa na vikundi vya kufa na kuzikana. Hapa tunaandaa shida, tunaandaa. Kwa nini tusiandae raha? Yaani sisi tusio, yaani Mtanzania Mwafrika yeye anawaza kufa. Ukimwambia panda huu mti, baada ya miaka 6 utasikia sasa nikifa. Kwa nini tusiwaze raha? Kwa mimi ninatamani na nimesema hivi na muinukuu vizuri, nitamshawishi profesa hapa, mkuu wa chuo, makamu mkuu wa chuo, kwamba profesa au yeyote hapa, hao watu usiwaruhusu wakae hapo miaka 3 miaka 4, kaa nao wakupe ajenda yao. Hatuhitaji mtu kuendesha bodaboda miaka 6 miaka 7. Huo ni uzembe wa hali ya juu, kwa sababu kuendesha huku bodaboda, tumesema bodaboda inapaswa kuwa biashara ya mpito, biashara ya mpito, muda mfupi unatoka, kwa sababu tumezungumza hapa swala la afya, tumezungumza hapa, kwa lazima tutiane moyo, lazima tuambizane. Na mzee nimemwambia mzee, anza kuaga nini? Mzee anza kuaga kwa sababu haifai mzee, mtoto wako anasoma hapa chuo alafu na wewe unakuja kushindana naye kwenye bodaboda. Hapo hakuna. Lakini la mwisho, siasa ndio inayoleta haya mambo yote tunayofikiria. Siasa chafu imesababisha leo Tanzania matumaini ni kuwa bodaboda na bajaji. Siasa safi imefanya China leo wanatoka China wanamiliki migodi hapa kwetu na wanajenga madaraja, wanajenga hiyo SGR, wanajenga barabara. Siasa safi za nchi yao. Sisi bodaboda hizi zinatengenezwa wapi? China. Bajaji zinatengenezwa wapi? Tungekuwa walau mimi ningefurahi kama bodaboda zingekuwa zinazalishwa hapo Misungwi, hapo Ungumalwa, ungekuwa na bajaji zinazalishwa Magu au Bunda, unasema ya, kwa sababu zinazalishwa hapa kwetu, zinatengeneza. Kwenye uchaguzi msikubali kumsikiliza mgombea wa ubunge na urais anayeongea habari ya choo, matundu ya choo. Yeyote anayeanza hadithi kwamba nitawajengea shule, ondokeni tu kwenye mkutano wake. Tafuteni mgombea anayeongea juu ya ajira. Ajira kwenu ninyi vijana. Mzee tumeshamtoa. Mzee au sio mzee, ni maisha yamekuwa magumu.
Yaani hata 40 bado.
Una miaka mingapi? Kama wewe una ngapi? 40? Chief. Unajua popote anapopita sasa hivi anaitwa mzee. Kwa nini? Umaskini unafanya hata tupoteze sura yetu halisi. Unajua wote hapa tulipo hapa, Mungu akija kutuma malaika kwamba kaniangalizie watu niliowaumba, hatapata mtu hata mmoja. Malaika atarudisha taarifa kwamba Mungu, pale watu ulionituma sijawaona.
Na mchekaji.
Wewe niambie ukweli. So jamaa ana miaka 42 lakini anaitwa mzee. Anaitwa kwa nini?
Akija hapa haoni watu wanaona nini sasa?
Hataona. Malaika atarudisha taarifa kwamba hata moja
Kwamba hamna hata mtu hata mmoja. Wale wapo hao ni wa wapi?
na haijulikani hawa. Hawa hakuna ambaye Mungu hapa ambaye alikusudia awe hivi.
Ameumba.
Hiki kizazi ambacho hata Mungu mwenyewe anashangaa.
Sababu ni maisha.
Maskini. Chifu una ngapi? 20 hata 30 hajafanya nini? Hajagonga. Lakini akikutana na mtu mtaani ni mzee. Kwa nini? Hivi mtu Mwanamume anashindia miguu ya kufa na kwenda kula jioni, ataacha kuzeeka? Tuseme ukweli, ataacha kuzeeka? Sasa hivi ukimwambia mtu kwamba unajua Mungu hajakusudia wewe ulale hapa usiku alafu unakwenda chooni kule, mtu atasema bwana wewe unaringa. Wangapi hapa tunalala kwenye majumba?
Wengine tunalala. Wewe wenyewe tunalala kwenye majiko.
Sio majivu.
Store.
Tuna maeneo ya kuhifadhi miili yetu usiku,
Tunalala store kwa sababu unakuta huko kila
sio store
Na maeneo
ya kuhifadhi miili yetu usiku,
sio sehemu ya kulala.
sio sehemu ya kulala. Anza kufikiria kwa umri wako miaka 42, maanake kijana wako wa kwanza ana miaka 15 au 16, binti yako ana miaka 9 au 14, si ndio? Una chumba na sebule. Vijana hao watatu, wa kiume mmoja, wa kike wawili, wanalala wapi? Na wewe unalala wapi?
Wao sebuleni, wewe chumbani.
Usiku ukimuhitaji mama na mama akakuhitaji, mnafanyeje?
Unaanza kuchungulia kwanza.
Ya kujua kijana amelala.
Yanapiga jicho moja.
Unaminyaje jicho moja? Wewe unajuaje amelala?
Matoto. Matoto yenyewe anajifanya tu yamelala.
Matoto anaminya jicho moja kama analala mzee.
Anajifanya tu yamelala kusikilizia.
Yanakusikilizia.
Lakini yote yameletwa na nini? Umaskini. Kwa sababu ungekuwa na uwezo, chumba chako kingekuwepo, chumba cha watoto wa kike, chumba cha watoto wa kiume. Na saa zingine sio kila wewe, sio hata vizuri kijana wako miaka 14 umlaze na mtoto wa miaka 4. Kwa raha kila moja mtoto, kijana wako miaka 14 ana chumba chake, wa kike ana chumba chake, na hao wadogo wana vyumba starehe.
Yao.
Ndio hayo maisha ambayo Mungu amefanya nini? Aliyokusudia. Maisha ambayo sasa serikali imewalazimisha kuishi ndio haya.